Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya, nataka kutambua kuwepo kwa ndugu yetu Mwahima ambaye ndio mbunge wa wetu wa Likoni. Yuko ndugu yetu Karisa Nzai ambaye ndio mbunge wetu huko Jomvu, na inshallah Mungu atawapa kura hizo. Mimi nilikuwa katika chuo kikuu cha Moi University na mimi nilisoma na watu ambao wamebobea kama maprofesa wa sheria. Yule aliyekuwa darasani mwangu si mwingine, na alinifanyia campaign niliposhinda mara ya kwanza, nikawa kiongozi wa wanafunzi ndani ya Kenya. Campaign manager wangu alikuwa akiitwa Profesa Kithure Kindiki, na mimi nataka kumwalika Seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki.
Haya, Sarajevo oye! Sarajevo oye! Mimi niko na mambo matatu. Ya kwanza, nawaomba kwa heshima mupigie timu ya UDA na Kenya Kwanza kura. Mtapigia hao kura? Mtatupigia kura? Si rais ni Ruto? Si rais ni Ruto? Si gavana ni Hassan wakiwa na Selina? Si namna hiyo? Si huyu Hamisi ndiyo seneta wetu? Fatuma ndiye women rep? Si namna hiyo? Mohamed Ali si ni mbunge na Kitula ni MCA? Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Asante sana. Jambo la pili, wale watu ambao wamedhulumu hii pwani yetu wamekuja tena na mauongo zao. Tunataka kuwaambia safari hii watu wa pwani wameamua kuhakikisha haki yao haitaibiwa tena. Kwa hivyo tunawaambia kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunapigia William Ruto ili akiingia ofisi arejeshe poti ya Mombasa itoke Naivasha irudi hapa bandari ya Mombasa. Vile vile William Ruto akiwa rais atahakikisha ya kwamba ile donda sugu ya mambo ya uskwota hapa pwani imefika mwisho na alete hati miliki kwa wakaazi wa hapa pwani. Jambo la mwisho, unajua zamani mimi nilikuwa mtu wa mkono wa kusaidia Uhuru Kenyatta. Si mnajua tulikuwa Jubilee tukiongozwa na William Ruto. Sisi zote tulikuwa Jubilee na kina huyu Moses Kuria yako hapa. Si tulikuwa watu wa Jubilee. Sasa ule jamaa tulisaidia akawa rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati alifika second term, sijui nini limuingia, akaleta kisirani mingi mpaka akavunja Jubilee na akaleta mpinzani wake ambaye ni mtu ya bure, hajasaidia chochote Kenya hii, wakaanza kukaa naye kule State House. Na saa hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani baada ya miaka 10. Ile ambayo tunataka kumwambia tukiwa Mombasa na tukiwa wa Kenya, tunataka kumwambia rais aende mapumzikoni pole pole, na lakini asidhubutu kutuletea mradi wake wa kitendawili. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Aende na mradi wake. Uhuru aende na mradi wake. Aende nyumbani. Aende. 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 Nionyesheni wale wanasema aende na Raila Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na ile mradi ya Mombasa pia iende, sio? Mradi ya Mombasa iende. Ya.